Mimi mjumbe wako ananichanganya kinyama mshikaji wangu. Yaani sio poa. Mimi nishaenda pale na kesi yangu, afu kesi kubwa unajua sio ndogo yani. Kesi ni kubwa sana lakini da.
Mimi mwenyewe simuelewi na mind kishenzi ule mjumbe yani.
Oya, wewe umendi kana kumaindi mimi yule jamaa. Una maindi kwa kesi gani sasa?
Juzi kati watoto si wamebabala hapa, wamenikatia dirisha, wamekomba kila kitu, wamekomba flat, wamekomba sabufa, wamenipiga na simu, afu mimi mwenyewe nilikuwa na michongo yangu asubuhi.
Oya. Sagula. Oya, oya. Hiyo sio kesi mwanangu. Kumpelekea mjumbe, kumpelekea mjumbe. Oya, mimi alionikuta mwanangu makubwa. Oya, mimi sasa hivi mtaani hapa sina hata amani. Naishi kama digidigi. Yaani natafutwa. Natafutwa.
Wewe umezoea mizozo afya mwanangu, wewe ushazoea mizozo afya.
Nimwacha mambo yako. Tuongee vitu vya msingi hapa unajua. Yaani nakupa vitu vya msingi. Sasa mjumbe wako nimeenda mwanangu kumsomea kesi yangu, ananichukulia poa, ananichukulia kanitimua. Yaani kanitimua, nimeweza kanitimua kama mbwa. Kanitimua ni siri. Yaani kama vile mimi sio raia wa hapa, yaani kama sio Mtanzania hata sijamuelewa.
Mimi mwenyewe na mind yani ule mzee wa mambo hayo na mind.
Sikia nikwambie sasa. Sawa eh? Sisi watoto wa kiume. Alafu mimi ndo master plan, wewe niachie mimi. Yule asumbui, yaani asumbui. Mimi nimemind unajua. Hiyo 9 10 watoto wa kike sasa wakienda pale. Wake za watu sasa wakienda pale. Au mademu wakienda pale, anachokifanya mzee wangu kesi zinasomewa ndani.
Sasa hiyo michezo
Anavyowapokea kama anavyopokelewa rais au Kisinda alipokuja Bongo, anavyowapokea ni kama Kisinda alipokuja Bongo. Sisi sote tuna haki ya kusikilizwa. Kwa sababu gani? Sisi pia tumemchagua. Sio watoto wake pia ndio tumemchagua ujue. Sisi tumehangaika, tumeenda kupiga kura, tumepiga mpaka kampeni. Mimi nimepiga mpaka kampeni yule.
yani iko kitu mimi ndo na mind si kipole pole yani. Yani iko mimi ndo na mind yani.
Sikia, huu mtoto. Sasa mimi nakwambia kitu mwanangu. Yule anatakiwa tumfanyie jambo.
Kwa hiyo tunamfanyaje? Tunamfanyaje mwanangu?
Oya, nishakwambia tulia. Vitu vidogo hivyo.
Ah?
Wewe niachie mimi, mimi ndo master plan.
Fresh.
Mimi namaliza.
Tuko pamoja, tuko pamoja kinoma.
Au sio? Hamna kufeli sasa.
Barida.
Eti binti, binti, binti. Samani kidogo binti yangu. Hivi unanijua mimi?
Of course. Wewe si mjumbe.
Mimi ndo mjumbe wa huku Moscow, huku matatizo yote mimi ndo nayatatua. Binti wewe, mimi nimekuwa na miaka mingi sana toka mwaka 2000 na ngapi? 2000 yani mpaka nasahau sahau. Yani kila ninapoangalia sura yako una kasura ka upole, miaka nenda rudi uzeeki. Si unajua mimi mjumbe wenu mimi ni bado kijana na ndio maana nafuatilia muziki wa Bongo Flava. Sasa binti wa namna hii wewe inabidi uwe na mtu kama mimi. Mimi nitakutunza wewe, utashine, utabrand, utakuwa kila kitu.
Hivyo mimi nimekuwa natafuta wanaume. Unajua ulivyosimama hapa nimekuchukulia mtu wa wazifa. Afu mjumbe. Oh my God.
Eh?
Wewe si kama babangu mdogo, si babangu, si mjomba wangu, maana kwenye kakangu haupo. Hivi una haya wala hujui vibaya we mtu mzima ulokubu. Hivi huoni aibu kuchongoza watoto wadogo kama sisi? Yaani katakei zako uzivalie huko huo msulu uje kuumalizia kwangu inahusu. Sikia nikwambie, sijakwambia nataka kukaida mapema, alafu siku nyingine yani kwanza naomba nikuulize maana kumiliki funguo ya gari huwezi. Utaweza kunimiliki mie? Afisa sikiliza. Ulipoingia hapa sio sehemu sahihi, tena umekosea. Sasa yani kwa sababu hapo umenifezeesha, yani umenifezesha si vibaya si kidogo. Naenda kushtaki. Maana mimi mwanafunzi
Ah bwana, nani bwana, nani we, mimi ni mtu wa serikali lakini nakupigia magoti. Mimi naomba usifanye jambo lolote na wala usimwambie mtu yote, usimfikishie chochote. Naomba tufanye siri.
silipi kwa tunatongoza ukujua hapa. Mbona ukunitongozea uko katika vichochoro, umetongozea sehemu ya wazi? Kwani wewe ulikuwa hujui kama tano mara sita inahusika kwa wanafunzi?
Naijua ndio, ila wakati mwingine
Yaani na hivi babangu mwanajeshi nikimfikishia tu lazima analipokea, ni unafungwa wewe, yani unafungwa ukirudi huku. Hizi zimekuwa hizi zinabuzika.
Binti yangu, hebu nisikilize kitu kimoja. Kuanzia leo hii, ukitaka kwenda shule, inapofika asubuhi ukitaka kwenda shule, pitia nyumbani nikupe 10,000.
10,000.
Kama nimekuajiri vile.
Hapo una.
Hapa kiukweli sijatembea na hela.
Sasa sikia. 10,000 wewe 10,000 kweli. Sio nakuja pale asubuhi, oh kimeenda kimerudi, nitakujazia mtaa. Na wewe pia ukome. 10,000 yangu naitaka.
Nina sura ya uzee, huyu binti anitaki.
Kwa serikali nimezalilishwa. Kuna mtu aliyeona hapa? Ah! Mbwa, naomba usimwambie mtu maneno yote umeyaona mbwa. Naomba usimwambie mtu. Sawa? Nakuomba nyamaza kabisa, kwa sababu wewe maongezi yote umeyasikiliza. Naomba nitunzie siri nisije nikadhalilika. Sawa mbwa? Binti, una tatizo gani au una shida gani?
Mjumbe, mi nimekuja hapa nina shida. Nimekuja kulalamika kwako kwamba
Hebu ngoja kwanza. Unajua hapa unaongea na serikali. Serikali kumi zuka kumi. Sawa, si umeshanielewa? Hebu toa mkono kwenye kiuno kwanza. Unajua hapa huko na chombo cha dola. Haya, hebu elezea sasa.
nimekuja hapa kuja kukuelezea kwamba mi nina shida. Mume wangu mimi ananipiga, ananitesa, na anipe hela ya kula, afu na hapa isitoshe na mimba yake.
Ai. Ai. Hiyo mimba kwani ina miezi mingapi?
Mimba ina miezi 3.
Anafaa huyu. Ina miezi 3.
Ndio.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja, hebu ingia ndani ili twende tukaongee vizuri.
Mjumbe, ndani tena?
Usijali. Wewe ingia tu.
Ndani.
Nenda.